Isongole muda mfupi ujao inakuwa mji mzuri. Ni wasii ndugu zangu, msijenge nyumba za kienyeji yenyeji. Na hizi za barabarani zote kuanzia kule Izuba, kuanzia Izuba mpaka Ilulu zilizoko barabarani, mkishapata vipimo jengeni nyumba kubwa nzuri za maduka kama hii hapa, zote ziwe na mfano mmoja. Nimekuja na mtaalamu wa ardhi. Wapi mtaalamu? Huyu hapa. Nimeshamtuma atengeneze ramani. Jengo lako kama fupi fupi na libomoa na lirukia miguu miwili libomoke. Ili kusudi kujenga nyumba nzuri, nataka hapa panakuwa mjini, nikipita kweli wanasema yule ndio mkuu wa wilaya hapa. Sio watu wanaogopa, najificha hapa, mimi niko Isongole, nakaa najificha kwenye kona na kunywa bia zangu baridi. Hakuna, nataka niwe open hapa. Watu wote wananiona kwamba najidai hapa niko mjini kama wengine. Kwa hiyo kuanzia Izuba kule, mwenyekiti, Mheshimiwa diwani, kuanzia Izuba kule nataka nyumba zinazojengwa zijengwe nzuri na choo na nini, maduka tupu mpaka huku. Tukija kuanza kupanda miti mbele, weka sehemu ya kupanda miti, barabara nzima hii nataka nipande miti mpaka Mbebe. Hamwezi mka na barabara ya bilioni 100.7 eti mnakuja kujenga vibanda mbele, watu watatudharau. 20,000 tu kitambulisho kwa gharama zote zinazokuja hizi za kijamii, ndizo hizo Mheshimiwa Rais anaenda kuzifanyia kazi, zinarudi tena kwetu na nyinyi mmeshuhudia. Sasa niwaambie wazi kabisa, wadogo zangu wa bodaboda hawapo, wako kule bado wanang'ang'ania, lakini niwaambie wazi kabisa, na nyie wenye bodaboda kina Gideon nani sijui nani, Mwisongole, bodaboda kesho watafute pa kuzificha. Yaani bodaboda kesho watafute mahali pa kuzificha bodaboda, au zikafanye kazi Malawi. Hapa ni mtu mmoja tu atakayefanya kazi. Yaani nakuja mwenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa wewe mama unategemea kesho upate usafiri wa bodaboda, wewe hesabu kabisa kutembea kwa mguu. OCD. Kesho saa 2, kabla saa 2 tuko hapa. Bodaboda zimepaki zote. Ukija kwangu, yani bodaboda ikija ikikuona wewe tena kesho usivae vazi la kiofisi, vaa la kikombati kombati. Sawa? La kazi kabisa. Isongole oye! Sasa Isongole oye! Sasa kama hamtaki, kawaambieni wadogo zetu, kaka zetu, nani kwanza hata kwenye kikao hapa hawakuja au wako nyuma huko? Wapo. Nadhani wamesikia. Yaani vitambulisho vinapatikana bado unavyo vitambulisho? Anavyo vitambulisho huyu mtendaji. Mjae foleni leo mpaka saa 2 usiku. Mkate hivyo, vinginevyo kesho kweli kabisa. Nasema kweli kabisa, hakuna. Unajua wakuu wa wilaya, nafasi ya ukuu wa wilaya, mkoa, si waziri, waziri mkuu nani, na hawa watu hawataniani. Ni maagizo tu. Na heshima aliyoitoa kwa maagizo niliyompa mmeona. Manake amekubali na manake tunafanya kazi. Sawa? Haya. Nyie kama mnabisha, sawa. Mheshimiwa diwani, kesho wewe nenda kwenye shughuli zako na Kalulu, nenda Ilulu, ajifiche huko. Mheshimiwa diwani, vitu maalumu, wewe jitume mwenyewe, nenda Mpemba huko. Mimi niache tu. Mimi niache peke yangu.
Na simu yako kazime. Mheshimiwa diwani viti maalumu, mwambie mkuu wa wilaya katukamata. Hola, not reachable. Hey! Lakini wengine wote wale wa sokoni na nini, unauza samaki na nini, mitumba nini, kesho kesho jamani, ndio mwisho, nakuja mwenyewe. Jamani, jambo hili sio la mchezo. Wote mmemsikia Mheshimiwa Rais, lakini kikubwa katika hiyo anataka kuonyesha na kuwajenga moyo wa kujitolea ili fedha ile iturudie sisi kwa namna moja ama nyingine. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba vitambulisho hivi ni kukutambua. Sasa watu wengi hapa wamepotea, hana kazi maalum, si mkulima, si mfanya biashara, si mfanya kazi, lakini yupo yupo tu. Sasa tutakutambuaje? Hapana, tukutambue kwa kitambulisho. Lakini kikubwa zaidi ya kitambulisho hiyo, biashara. Leo umeuza kokoto, kesho utauza vitumbua, kesho kutwa utauza nguo, sijui utauza nini, nyama. Hicho hicho kitambulisho. Hutakiwi kuwa na vitambulisho vitatu, hata kama kazi zako leo umebadili. Bodaboda, wewe si bodaboda kwa mfano, si ndio? Ukikata cha bodaboda hukuzuiwa kufanya biashara ya mchele au mahindi. Hicho hicho unafanya, hicho hicho unaonyesha mimi mfanya biashara. Maka hakikuandikwa kile mfanya biashara ni. Hicho hicho ndio unakitumia. Lakini sio Ileje tu, nenda na vitu vyako Mpemba, katandike pale, fanya biashara, rudi. Hawakugubudhi. Siku moja amua, nenda Dar es Salaam pale Kariakoo kwenye lami, nenda kaweke vitu vyako kwa kitambulisho hicho hicho. Mheshimiwa Rais oye! Basi tu mimi mfanya kazi. Basi tu raha iliyoje. Nchi nzima unafanya kazi.